Mpaka viisha, hamna jinsi.
Eh?
Hamna jinsi. Kila mechi finali.
Lakini mechi ya leo umeionaje kwa dakika 90?
Ilikuwa ngumu. Wale vijana walitumwa kufanya kazi. Hawakutumwa kutania. Na wangekuwa siku zote wanacheza hivi, wangekuwa wanapigania na ubingwa.
Eh?
Lakini wamejipanga kucheza na Simba tu.
Lakini kuna maneno kabla ya hapa kwamba pengine namna gani vipi tena afu nasema wamewakazia.
Namna gani vipi kivipi?
Haujaona baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema mbona fulani hachezi, mbona fulani hachezi.
Hayo ni maneno ya Simba na Yanga yameshazoeleka. Hata sisi tunasemaga kwa mbona fulani hajapangwa, mbona fulani hajapangwa. Ndio maneno ya Simba na Yanga, lakini mechi ishachezwa, mshindi ashapatikana. Vidole vibakia vile vile viwili. Tuendelee kwenda mbele ya safari.
Lakini ukiangalia pia mwenendo wa Young Africans unapata moyo.
Ni mabingwa tetezi. Bingwa mtetezi mpaka kumvua ubingwa kunataka roho ngumu.
Kazi ifanyike.
Kazi ifanyike. Kwa hiyo kuongoza kwao ligi watafanya kila njia wezavyo kuhakikisha wateremki. Sisi unajua hata mwewe kila siku huko anamwambia mwewe dua mbaya, lakini kuna siku mwewe anapotea, anaingia kwenye 18 ya kuku huko anamuua mwewe. Kwa hiyo tusubiri kama dua la kuku litampata mwewe basi, kama likumpata pia basi.
Lakini pazito.
Ndio maana nimesema dua la kuku kuna siku lampata mwewe, kuna siku alimpata. Kwa hiyo tusubiri matokeo atakapokuwa.
Nani kakukosha sana siku ya leo?
Leo sio wamenikosha leo, wamenikera.
Wamekukera?
Mbali na kunikosha leo wamenikera.
Kwa nini? Kivipi?
Baadhi ya wengi wamecheza mpira kibinafsi sana. Mtu kama Mpanzu leo japo na kufunga goli, lakini kuna baadhi ya matokeo amecheza kwa ubinafsi zaidi wa kufanya kutokugawa mipira kwa wenzake kumesababisha tumekosa magoli mengi. Leo tulikuwa tuna ile tabia ya kusahau, mara mnaacha mpira, mnasimama mpira unachukuliwa na watu wengine, yani hatukuwa katika ile fomu inayohitajika ya mpira kwa siku. Alisema ndio hivyo, mkubwa ni mkubwa.
Sahihi.
Yeah.
Basi kila la heri.
Haya jamani.
Baadhi ya timu hizi unazoziona zenye ushirikiano na jamaa zetu, wakija kukutana na sisi au Azam, unaona mbilinge inakuwa kama hivi. Benchi la ufundi alitulili nataka kupigana, wachezaji ndani wanataka kupigana, gonga gonga sana, lakini wakikutana na wale jamaa zetu wananyurumbuka laini kama mlenda. Kwa hiyo sie hiyo tunajua. Kwa hiyo ukisema kwa Mbinde, sie tunacheza ligi bwana. Tunajua kila tunayokutana naye ni mpinzani na ni hatubezi kwamba mchovu ni mbaya. Kwa hiyo tunakwenda kupambana, tumepambana, Mungu amejalia, tumekosa kosa nyingi lakini tumepata magoli. Hatari sana, mtu hatari. Kwa sababu hata ukimuona Libasse Gueye anatoka, anayoingia naye anakuwa naye na hatari zaidi. Kwa hiyo ina maana Simba ukiangalia ile safu ya mbele la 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 la, la kama Rift Valley.
Kama Mzalao.
Rift Valley. Hata Mungu nakwambia utaondoka muda wowote. Maana unagongwa gongwa we mpaka utaachia. Na haswa uje kama vile kashakufunga ukarudisha, we unatafutwa kama umechoma gari ya polisi. Unatafutwa mpaka unafungwa. Si umeona alivyotafutwa? Unakoswa koswa, unakoswa koswa, lakini mwisho wa siku ukishambonda bonda kama pweza. Ukimvua lazima kwanza umbonde bonde ndo umkange, la sivyo atakuwa mgumu. Kwa hiyo na yule alikuwa mgumu, tumembonda bonda, mwisho wa siku tumemfunga. Tunashukuru. Nimemuona. Bado anadhihirisha ubora wake. Kwa hiyo hatuna shida naye. Au wewe unasema nani? Chini miguuni hayuko vizuri, tunajua. Lakini tutaenda na hivyo hivyo mpaka tunamaliza ligi atakuwa tu vizuri.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo wala hatuna shida.
Naona kama alikuwa anataka kupotea Kasali leo.
Kwa goalkeeper yoyote, hata nani Diarra si alipoteaga mpaka akasema nitoeni, au umesahau wewe? Akasema nitoeni sitaki tena. Kumbe kashachungulia tatu. Mechi ya Dodoma Jiji ile Singida. We mama yangu hukuwepo?
Hapana, sikuwepo.
Umekosa raha wewe, umekosa raha wewe. Ulikuwa una nauli au? Umekosa raha sana we. Ungekuwepo kule ungemuona Didier Guara na Mwamnyeto akaja kule akawa Akasema mwenyewe nitoeni, nitoeni bwana.
Nitoeni.
Sitaki mimi. Akatolewa, akaingia mwingine basi. Oh, huyo mwingine watu wakawa wanajibutia tu. Kwa hiyo wakawa wanapiga. Oh, ukumbuki ile. Nani Mwamnyeto anaenda kupiga ile kama ya Chama. Acrobatic ile.
Kasali atabaki kuwa Kasali. Kasali atabaki kuwa Kasali.
Si anaendeleza leo kakosa clean sheet lakini bado yupo anatupambania na inshallah yeye huyo huyo ataenda kutupa kombe la CRDB. Federation.
Kombe?
CRDB Federation tunachukua.
Upande wa ligi kuu Tanzania bara
Bado tunaenda, si mechi bado ziko nyingi. Si unaona akiweka mguu tunaweka. Akitoa tunaweka. Akidilei tunaweka sie juu pale. Tunakwenda hivyo hivyo mpaka atakapobahatika.
Pamoja tunaona kuna kwingine kuna sinema, lakini tunaenda hivyo. Jana nimeona wakati anacheza, nimeona timu ya Mashujaa dakika ya 71 walikuwa wanapiga msamba tu nyuma kule kwao, ta ta, watu wanatangulia mbele, wanageuza, wanapiga tu, wanakuja nyuma. Yani wanacheza, yani yule mpira ilikuwa kama wanacheza mazoezi, tofauti na tunaocheza nao sisi. Wakicheza na Azam unaona ile mbilinge ile mshike mshike ndege tunduni. Jana tumeona kilichotokea.
Unamuona kweli kwenda kudondosha alama?
Wakitokea timu ambayo inataka matokeo, yule anafungika mwepesi sana. Timu yoyote anayotaka matokeo, Ngogwe anakufa asubuhi kweupe.
Mweupe.
Lakini mwingine alokuwa tayari kashati ya chake mfukoni, utamfunga wapi Ngogwe? Ngogwe yeye anaweka mfuko wa shati bwana, ukitaka chukua, nipe. Ndo anatoa. Si umemwona wajana aliyotoa? Katoa mchana kweupe. Kwa hiyo kama yupo ambaye anataka matokeo, basi Ngogwe mwepesi sana, anakufa. Ndio maana ukiwaona sasa hivi hawamtamani hata kucheza na mpinzani wao Simba. Si utaona fainali kama ataweza kumfunga yule lambalamba aje huku. Wewe sasa hivi ushasikia hata yule lambalamba anasema mshangazi. Ushamsikia? Wale ushasikia tunamtaka mai wetu. Hatari huyu Simba ashikiki. Simba huyu ashikiki sasa hivi, hatari. Yaani ukikaa naye leo unacheza naye usiku kucha ulali, unafikiria nitamfungaje kwa mbinu gani?
Pamba ni kama Mzangu na Pamba ni kama walikuwa wanataka kurudia yale ambayo yalitokea kule Mwanza.
Nitamfungaje kwa mbinu gani? Hawatarudia wake kwetu huku, kwetu huku atakufa tu.
Walishikilia kweli bomba.
Kule alijitahidi kwa kuwa kwao. Kwao mbinu nyingi zimefanyika na nini nini, lakini huku kaja kwetu hatushindwe tena. Tunampiga uwanja mzuri huu. Kwa wachezaji wetu upate kapeti kama hii, hata awe mgumu vipi atakufa tu, kwa sababu kila anavyokuwa mgumu wachezaji wetu wanazidi kufunguka kutaka kuwafunga. Baadhi ya timu hizi unazoziona zenye ushirikiano na jamaa zetu, wakija kukutana na sisi au Azam, unaona mbilinge inakuwa kama hivi, benchi la ufundi alitulili nataka kupigana, wachezaji ndani wanataka kupigana, gonga gonga sana, lakini wakikutana na wale jamaa zetu wananyurumbuka laini kama mlenda. Kwa hiyo sie hiyo tunajua. Kwa hiyo ukisema kwa mbinde, sie tunacheza ligi bwana. Tunajua kila tunayokutana naye ni mpinzani na ni hatubezi kwamba mchovu ni mbaya. Kwa hiyo tunakwenda kupambana, tumepambana, Mungu amejalia, tumekosa kosa nyingi lakini tumepata magoli.
Libasse Gueye.
Hatari sana, mtu hatari. Kwa sababu hata ukimuona Libasse Gueye anatoka, anayoingia naye anakuwa naye na hatari zaidi. Kwa hiyo ina maana Simba ukiangalia ile safu ya mbele la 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 la, la kama Rift Valley.
Kama Mzalao.
Rift Valley. Hata Mungu nakwambia utaondoka muda wowote.
Ile safu mbele.
Maana unagongwa gongwa we mpaka utaachia. Na haswa uje kama vile kashakufunga ukarudisha, we unatafutwa kama umechoma gari ya polisi. Unatafutwa mpaka unafungwa. Si umeona alivyotafutwa? Unakoswa koswa, unakoswa koswa, lakini mwisho wa siku ukishambonda bonda kama pweza. Ukimvua lazima kwanza umbonde bonde ndo umkange, la sivyo atakuwa mgumu. Kwa hiyo na yule alikuwa mgumu, tumembonda bonda, mwisho wa siku tumemfunga.
Kasali umemuona leo?
Tunashukuru. Nimemuona. Bado anadhihirisha ubora wake. Kwa hiyo hatuna shida naye. Au wewe unasema nane?
Hauna shida naye?
Chini miguuni hayuko vizuri, tunajua. Lakini tutaenda na hivyo hivyo mpaka tunamaliza ligi atakuwa tu vizuri.
Hivyo hivyo.
Kuna namna leo kama alitaka kupotea.
Kwa hiyo wala hatuna shida.
Kuna namna kama alikuwa anataka kupotea Kasali leo.
Kwa goalkeeper yoyote, hata nani Diarra si alipoteaga mpaka akasema nitoeni, au umesahau wewe? Akasema nitoeni sitaki tena, kumbe kashachungulia tatu. Mechi ya Dodoma Jiji ile Singida. We mama yangu ukuwepo?
Hapana, sikuwepo.
Umekosa raha wewe, umekosa raha wewe. Ulikuwa una nauli au? Umekosa raha sana we. Ungekuwepo kule ungemuona Didier Guara na Mwamnyeto akaja kule akawa akasema mwenyewe nitoeni, nitoeni bwana.
Kumbe alisema nitoeni. Alisema nitoeni.
Sitaki mimi. Akatolewa, akaingia mwingine basi. Oh, huyo mwingine watu wakawa wanajibutia tu. Kwa hiyo wakawa wanapiga. Oh, ukumbuki ile. Nani Mwamnyeto anaenda kupiga ile kama ya Chama, acrobatic ile.
Kwa maana hiyo kwamba Kasali atabaki kuwa Kasali. Kasali atabaki kuwa Kasali.
Si anaendeleza leo kakosa clean sheet lakini bado yupo anatupambania na inshallah yeye huyo huyo ataenda kutupa kombe la CRDB Federation.
Kombe?
CRDB Federation tunachukua.
Vipi katika upande wa ligi kuu Tanzania bara Mzalamo?
Bado tunaenda, si mechi bado ziko nyingi. Si unaona akiweka mguu tunaweka.
Pressure imekuwa ni kubwa.
Akitoa tunaweka.
Pressure imekuwa ni kubwa.
Akidelay tunaweka sie juu pale. Tunakwenda hivyo hivyo mpaka atakapobahatika. Pamoja tunaona kuna kwingine kuna sinema lakini tunaenda hivyo. Jana nimeona wakati anacheza, nimeona Timu ya Mashujaa dakika ya 71 walikuwa wanapiga msamba tu nyuma kule kwao, ta ta, watu wanatangulia mbele, wanageuza, wanapiga tu, wanakuja nyuma. Yani wanacheza, yani yule mpira ilikuwa kama wanacheza mazoezi, tofauti na tunaocheza nao sisi. Wakicheza na Azam unaona ile mbilinge ile mshike mshike ndege tunduni. Jana tumeona kilichotokea.
Unamuona kweli kudondosha alama?
Wakitokea timu ambayo inataka matokeo, yule anafungika mwepesi sana. Timu yoyote anayotaka matokeo, Ngogwe anakufa asubuhi kweupe.
Mweupe.
Lakini mwingine alokuwa tayari kashatia chake mfukoni, utamfunga wapi Ngogwe? Ngogwe yeye anaweka mfuko wa shati bwana, ukitaka chukua, nipe. Ndo anatoa. Si umemwona wajana aliyotoa? Katoa mchana kweupe. Kwa hiyo kama yupo ambaye anataka matokeo, basi Ngogwe mwepesi sana anakufa. Ndio maana ukiwaona sasa hivi hawamtamani hata kucheza na mpinzani wao Simba. Si utaona fainali kama ataweza kumfunga yule lambalamba aje huku. Wewe sasa hivi ushasikia hata yule lambalamba anasema mshangazi. Ushamsikia? Wale ushasikia tunamtaka mai wetu. Hatari huyu Simba ashikiki. Simba huyu ashikiki sasa hivi hatari. Yaani ukikaa naye leo unacheza naye usiku kucha ulali, unafikiria nitamfungaje kwa mbinu gani?
Na Pamba ni kama na Pamba ni kama walikuwa wanataka kurudia yale ambayo yalitokea kule Mwanza.
Nitamfungaje kwa mbinu gani? Hawatarudia wake kwetu huku. Kwetu huku atakufa tu.
Walishikilia kweli bomba.
Kule alijitahidi kwa kuwa kwao. Kwao mbinu nyingi zimefanyika na nini nini, lakini huku kaja kwetu hatushindwe tena. Tunampiga uwanja mzuri huu. Kwa wachezaji wetu upate kapeti kama hii, hata awe mgumu vipi atakufa tu. Kwa sababu kila anavyokuwa mgumu wachezaji wetu wanazidi kufunguka kutaka kuwafunga.